Mweva
Toba toba.
eikata nduke makituke ndukuma kutanyiri kuta kunanga wono nduke niwisuru songo wasya andika kwa Isa glass ato mwa Isa glass une wai pita wata Isa glass life yako eka Facebook pe TikTok o Isa glass mbele kile mbele mena uwi mwezi mwa songo kaina kwa tibo uwi songo ninyo chenesi eh ichawo ndikianga yenu ma comment ulabona kindu chutapye comment makiona tobongo ndikianga tero yili mara manata ndinani songo wathi na siai ndakunanganua moko ni mukama na wikanetsa na mwanzo tu ndenda kuwila oyu kwa YouTube oyu ndo wilila songo ndambira ngili manele ndikianga inye na namba zuzu ngwika tongo tuwakitana naku chapana ndoto uwi no manele mena kasomba kama balima kindikianga imoko nasu manele mena kasomba kaka kadudu butwele songo ndiga achakara simwana kateto ngili manele uwi ndikianga yechagwa ichagwa.
Ebu.
Ndeke ya Muthanga ni comedian. Tumuite comedian ama tumuite aje guys? This guy mnaweza mchukia ama mnaweza ona ni kama aelewi ile kitu anafanya. Anaelewa ile kitu anafanya guys. Sababu Ndeke ya Muthanga mnajua vizuri sana, si anakuanga na nyumba yake mzuri. Mnaona mahali ameenda kuaktia. Vile amepewa 200K na Songo, anataka kumaanisha anataka kuanzisha nyumba. Hiyo anauliza Magi. Magi ngili maana ile tosi yake nyumba ya room ile. Huyu jamani mjanja. Nyumba ya room ile no yakwe na ngili maana ile. Na ikwita Magi kasumbani kama bati. Kasumbani kama bati kailelo mabia yulu. My friend, huyu jamaa anajua kucheza chini. Anajua kucheza chini guys. Na hivyo tu ndio Ndeke utaona amejengewa nyumba. Hivyo tu ndio utaona Ndeke maisha yake imebadilika. Ngojeni mtaona. Anajua chenye anafanya. Anajua chenye anafanya haki guys. So Ndeke ya Muthanga, unaweza kuwa hukuenda shule, unaweza kuwa hukusoma. Ndeke ya Muthanga hakuenda shule, hajawahi ingia kwa class. Si mimi nimesema, ni yeye mwenyewe alisema hajawahi ingia kwa class, na ndio huyo. Ndio huyo sasa. Mtu anaweza kuwa hapa kwa hii mitandao na watu wanampenda kwa sababu ya ujinga yake. Mtu anaweza kuwa hapa kwa hii mitandao na watu wanampenda kwa sababu ya werevu yake, zile contents anafanya. Wengine anaweza kuwa hata hakuna content anafanya na watu wanampenda tu hivyo bure. Wanaweza muangalia sijui sura wampende, wanaweza muangalia kitu chenye anafanya wampende, venye anaongea wampende. Huwezi elewa, huwezi elewa na huwezi elewa Mungu amekupangia nini. So badala hii mambo mingi na kuonea wivu na kuona vibaya, just go and create your channel. Post anything, not unless ikuwe mbaya ndio inaweza kuwa haitakikani kwa hizi mitandao, but go and create something, post. Kuna wale watapendezwa na kuna wale watapendezwa, na usikufe moyo. We post, enda create kitu yote. Unaweza kuwa wewe ni dancer, wewe unaweza kuwa unaweza cancel watu, wewe unaweza kuwa unaweza advise watu, wewe unaweza kuwa, although watu wasikizangi ma advice, but unaweza kuwa kuna venye unaiweza iweka mpaka watu waweze kuielewa na waweze kupenda content yako. So just go and create your own channel, post anything, do whichever unaona ni mzuri na unaweza barikiwa through. Kwa hiyo kitu tu kidogo yenye umeona umeanzisha, inaweza hata kupeleka mbali. Ni watu wengi sana wamepelekwa mbali na hizi mitandao. Ni watu wengi sana wamepelekwa mbali na hizi TikTok. Mtu amefungua TikTok, ameanzisha tu kitu tu fulani tu, anafanya kitu fulani. Kuna wale wamependezwa, wengine wamepata kusaidika through hizo ma contents, wengine wameweza kusaidika. Kuna watu wengi sana wamesaidika kwa hizi mitandao. So usione mbaya ama uongee mbaya, we jaribu create yako, usinini, usifanye hivi, usione mbaya, usione mbaya. Kila mtu, yani kila kitu lazima ianze mahali. Ndeke alianza mahali, huyu Kasolo alianza mahali, mtu yoyote ako kwa social media mwenye amesonga alianza mahali. So guys, don't forget to subscribe to my channel. Hata mimi nimeanza mbali. Hapa mahali nimeanza pia ni mbali, na Mnaweza nisongesha nifike tu hapo, na wewe pia unaweza anzisha na usonge. You understand guys? Tusione ni kama kuna watu wameumbiwa kitu ama nini. Jaribu. Heri ujaribu ukose, ishindikane kuliko ukatae kujaribu. Uonange mbaya. Utakuwa unaonanga mbaya mtu ameposti kitu, ameongea nonsense ama amefanya nonsense na ako na more viewers na more followers. Na venye nimewaambia kuna wale wanapendezwa na hiyo nonsense yake na kuna wale hawapendezwi. Yaani we post ile kitu yenye unaona ni mzuri na ile yenye umependa kufanya, maybe itapendeza watu wengine na italaikiwa na watu wengine na unaweza fanikiwa hapo. Wengine hata wanaweza pata kazi through hiyo kunini, kukua, kujulikana yani. So guys, ujaribu vitu, tunabahatisha maisha, tunabahatisha, unajaribu, una hustle pande hii na pande hii, tunasonga mbele guys. So guys, don't forget to subscribe, share and comment to my video guys. Let us see the other video of Ndeke ya Muthanga vile amezawadiwa 200K. Bye.
Mũthanga ĩgo Sonko asya Instagram.
Asya ata?
Asya ũlatye 200,000.
Ũkweli nĩmanyie. Na kĩtanilye u guys. Nona WhatsApp. Neew'a ĩ, Ndeke nĩwalika Instagram. Nasya ĩ, nye ndyaĩsa ĩ kũlika ĩ kwa Instagram. Neew'a ĩ, Sonko ndaũposti kwa Instagram. Asya ũlatye ngili maana nana. Akyangalasi. Anĩwĩsĩ Mike Sonko ĩ, mheshimiwa aetha nĩ nũndũ wa kyaũ? Asya ene zawadi kyaũ nũndũ wa kwete. Ĩĩ, Mike Sonko mbuvi ndwĩsĩ yenyekala. Kuma wambĩĩa kũtethya andũ akũnanganĩw'a moko. Mike Sonko mbuvi kweli wĩ mũtongoi. Hoka. Osa vuo ũnwa ngili 200. Osa 200, osa 200. 200 Sonko. Osa, osa. Ngaisi. Ii? Wa! Nye naĩ polisi. Naile, naĩ yela, na